Kwa majina yangu najulikana kama Kahindi, nimetoka katika tume ya kuhesabu watu ili isaidie serikali katika kupangia wananchi wake.
Nilikuwa nimesikia serikali inapeana chakula ya bure.
Si kupeana chakula ya bure, lakini ni kuweza kunakili idadi kamili ya wananchi ndiposa iweze kuwapangia katika mahitaji ya baadaye.
Sawa sawa.
Asante. Kwa hiyo unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Anombi.
Anombi.
Andika Anombi hapo.
Nimeandika na Anombi.
Ehe.
Anombi, umeoa ndugu yangu?
Kuoa niko na wanawake saba wale wanajulikana.
Au umeoa?
Alafu kuna wengine huko nje nje wenye sitaki kuzungumzia sasa hivi.
Kwa hiyo umeoa wake saba.
Ehe, saba saba.
Oh.
Ehe.
Na uko na watoto wangapi?
Watoto niko nao tuseme nane na nusu. Nane na nusu.
Uko na watoto wanane.
Na nusu.
Na hii nusu nini ndugu yangu?
Kuna baada kwa tumbo.
Ah,
Baada kwa tumbo.
ndugu yangu vituko huishi.
Ni baada kwa tumbo.
Eh, asante.
Ehe.
Kwa hiyo yeye karibuni labda ataweza kuzaliwa.
Ndio hivi karibuni.
Ah, okay. Na unajihusisha na nini katika kupata riziki?
Mimi nafanya midwifery.
Au midwifery?
Yeah.
Midwifery nini hiyo?
Midwifery ni kusaidia wanawake kujifungua.
Kuzalisha wake wa watu. Uko na kazi nzuri, uko na kazi nzuri.
Ehe. Ehe. Hata sometimes pia mimi ndio wasaidia kunini, ndio tena nawasaidia kujifungua.
Taweza kukuchunguza baada ya hapo.
Ehe.
Basi asante Anombi, nafikiri nimepata kile nilichonuia kukitafuta kutoka kwako, hivyo sina budi kukuaga ndugu yangu.
Ehe. Ehe. Sasa unaenda tu hivyo.
Nafikiri nimemaliza, kwa hiyo sina budi kutoka.
Hata huwezi niachia hapa. Ai ndugu, niachia hata shilingi 10.
Nitapitia wakati mwingine, nafikiri hata kesho naweza kupitia kwa sababu mimi ni wengi nasubiri.
Toa hapa maneno mingi, toka, shika enda.